Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika uchambuzi wetu asubuhi hapa na leo. Moja kwa moja tuanzie basi nchini pale Lebanoni, ambapo tunaambiwa kwamba kundi la Hezbollah limedai kwamba limeshambulia vikosi vya Israeli. Kundi la Hezbollah limesema kwamba limeshambulia wanajeshi wa Israeli kusini mwa Lebanoni katika mashambulizi ambayo yameshambulia pia wanajeshi ambao walikuwa wakijaribu kuondoa miili ya waliokufa na kujeruhiwa. Wanamgambo hao wameongeza kuwa walifanya mashambulizi hayo katika kijiji cha Makraba kwa kutumia roketi pamoja na makombora karibu na kijiji cha Krafet Kila. Katika ukanda wa Gaza, wanajeshi wa Israeli wameshambulia makazi ya watu na kuzingira shule pamoja na makazi ya muda, wakati wakitanua operesheni za kijeshi katika eneo la Jabalia kaskazini katika ukanda huo. Wanasema wahudumu wa afya katika hospitali ya Indonesia katika ukanda huo wamesema vikosi vya Israeli vilivamia shule moja na kuwakamata wanaume kabla ya kuchoma jengo hilo moto. Wanasema moto huo ulizifikia majenereta ya hospitali, hali ambayo ilisababisha kukatika kwa umeme wakati mapambano yakiendelea kule Lebanoni pamoja na Gaza. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesafiri kuelekea Mashariki ya Kati katika juhudi za kuinusuru hali ya Mashariki ya Kati baada ya kifo cha kiongozi wa kundi la Hamas Yahya Sinwar. Ziara hiyo ni ya 11 kwa Bwana Blinken Mashariki ya Kati tangu Oktoba 7. Wanasema katika safari yake waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani anatarajiwa kuzungumza na viongozi wa Mashariki ya Kati kuhusu umuhimu wa kusitisha vita pale Gaza, kuweka mipango ya kuimarisha maisha baada ya mzozo katika ukanda wa Gaza na suluhisho la mgogoro kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Ziara hiyo ya Bwana Biden inafanyika baada ya ujumbe wa Marekani Amos kufanya mazungumzo na maafisa wa Lebanoni mjini Beirut. Katika mazungumzo hayo, kiongozi huyo amesema Marekani inashirikiana na Israeli pamoja na Lebanoni ili kupata namna ya kumaliza kabisa mzozo. Amesema kuwa Marekani imedhamiria kuutaka na kukata vita kabisa vya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hezbollah wasitishe mara moja katika kushindikiza utekelezwaji wa azimio la Umoja wa Mataifa ambalo linawataka wapiganaji hao waondoke kusini mwa Lebanoni. Kiongozi huyo amesisitiza kuwa azimio hilo namba 1701 ambalo limevikomesha vita kati ya Hezbollah na Israeli mwaka wa 2006 linapaswa kuwa na msingi kabisa na usitishaji mpya wa vita hivyo. Tutoke Mashariki ya Kati twende kule nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imetangaza msaada wa dola milioni 400 kwa Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin siku ya jana ametangaza msaada wa dola milioni 400 za silaha mpya kwa Ukraine wakati wa ziara mjini Kiev wiki mbili tu kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani. Wanasema ziara hiyo ya Austin ambayo ni ya nne nchini Ukraine na labda ndio ya mwisho kwa waziri wa ulinzi wa Marekani inatarajiwa kuangazia juhudi za Marekani za kuisaidia Ukraine kuimarisha ulinzi wake wakati vikosi vya Urusi vikipiga hatua mashariki mwa nchi hiyo. Wanasema wakati wa mkutano wake pamoja na rais wa Ukraine Zelensky, waziri huyo Austin amemhakikishia kuhusu mwelekeo au mwendelezo wa msaada wa Marekani kwa taifa hilo. Ziara ya Austin inakuja kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani wa Novemba 5 ambapo rais wa zamani Donald Trump anagombea dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Democrat Kamala Harris. Trump ameashiria kusita kuendeleza msaada huo kwa Ukraine, hatua ambayo huenda ikainyima Ukraine ufadhili wake mkubwa wa kijeshi pamoja na kifedha. Hata hivyo, Austin amepuuzilia mbali wasiwasi huo. Katika upande mwingine, rais wa Urusi Putin alikutana siku ya jana na mwenzake wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed mjini Moscow kwa mazungumzo ambayo yanaendelea mpaka leo hii Jumanne. Kupitia mtafsiri, Sheikh Mohammed alimwambia Putin kwamba wanaendelea kuongeza juhudi za kusimamia ubadilishaji wa wafungwa na kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu uko tayari kwa juhudi za ziada na kutatua mizozo katika njia ambayo inashughulikia maslahi katika pande zote na kuunga mkono amani ya dunia. Awali Putin alikuwa amewapongeza Sheikh Mohammed pamoja na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kwa juhudi za upatanishi kuhusu Ukraini.
Wanasema mbali na hayo, wakati wa mkutano pamoja na balozi wa Urusi, naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini amelaani hatua ya Korea Kaskazini kupeleka vikosi vyake nchini Urusi na kusema kwamba inasababisha tishio kubwa la usalama kwa Korea Kusini pamoja na jamii ya kimataifa. Wanasema hayo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini. Hata hivyo, ubalozi wa Urusi umemnukuu akisema kwamba ushirikiano wa Urusi pamoja na Korea Kaskazini haulengi maslahi ya usalama pamoja na Korea Kusini. Katika mazungumzo na katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujihami ya NATO Mark Rutte siku ya jana, rais wa Korea Kusini amesema kwamba nchi yake haitakaa kimya kuhusiana na ushirikiano huo wa kijeshi. Katika ujumbe katika mtandao wake wa X, Rutte amesema kwamba uwezekano wa Korea Kaskazini kupigana pamoja na Urusi katika vita vyake utasababisha kutanuka kwa vita hivyo. Kutoka huko twende moja kwa moja paka German pale ambapo tunaambiwa kwamba wamepandikizwa ini baada ya kula uyoga wenye sumu nchini Ujerumani. Mwanamume mmoja nchini Ujerumani pamoja na watoto wawili wamelazimika kupandikizwa ini katika hospitali ya chuo kikuu katika mji wa magharibi mwa Ujerumani baada ya kula uyoga wenye sumu. Wanasema mgonjwa wa nne ambaye ni mvulana mdogo wa miaka 5 tu alipata nafuu bila kupandikizwa ini, imesema hospitali hiyo. Wote wanne, mmoja wao akiwa ni baba wa mmoja wa watoto hao, wamekuwa katika uangalizi wa wagonjwa mahututi katika hospitali hiyo tangu siku ya Jumanne. Wanasema hali za wagonjwa wote zinaendelea vizuri na wanafuatiliwa kwa karibu kabisa kwa umakini, alisema katika taarifa hiyo ambayo imetolewa na hospitali hiyo. Wagonjwa hao walilazwa hospitalini wakiwa na hali mbaya. Wawili walifanyiwa upasuaji na kupandikizwa ini muda mfupi tu baada ya kufikishwa hospitalini na mtoto mmoja alifanyiwa baadaye. Uyoga huo aina ya amanita huliwa, lakini pia una vimelea vya sumu. Katika kisa tofauti mjini Moses, mgonjwa mmoja mwanamke anaendelea kupatiwa matibabu ya kina baada ya kula uyoga wenye sumu wiki iliyopita. Inaaminika kuwa mgonjwa huyo alikula uyoga wa aina hiyo ya amanita. Msemaji katika hospitali ambayo anatibiwa mgonjwa huyo amesema siku ya Jumatatu jana kwamba mgonjwa huyo bado ana hali mbaya na anapatiwa huduma ya wagonjwa mahututi. Aidha, pia bado anatafuta mtu ambaye anaweza kuchangia ini ili aweze kufanyiwa upandikizaji. Bado haijafahamika ikiwa wagonjwa hao walichuma uyoga mwituni au walikula ni wapi ambapo waliupata uyoga huo.